Na habari mpya kila siku, mpenzi msikilizaji, hatujui kwamba DRC kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Apple. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapanga kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Apple nchini Ufaransa na Marekani baada ya notisi rasmi iliyotumwa mwezi Aprili dhidi ya kampuni hii inayotuhumiwa kutumia madini yaliyochimbiwa kinyume cha sheria katika bidhaa zake nchini DR Congo, mawakili wake wamesema. Mnamo Aprili tarehe 25 wa mawakili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walishutumu Apple kwa kununua madini yaliyotoroshwa kutoka mashariki mwa nchi hiyo, eneo ambalo linakabiliwa na kuzorota kwa usalama, hadi nchi jirani ya Rwanda ambako yanaibwa na kuunganishwa katika ugavi wa kimataifa. Mawakili waliotumwa na DRC na wanaoishi Paris walituma ilani rasmi kwa Apple wakionya kampuni hiyo kwamba inaweza kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa kitendo hiki kitaendelea. Kwa barua ya mawakili, Apple alitoa jibu lisiloridhisha ambalo linaweza kuchukuliwa kama aina ya dharau, wasiwasi, kiburi na kinginevyo. Bwana William Bourdon, mmoja wa wanasheria wa DRC, alitangaza kwa vyombo vya habari, ni kosa la hatari la kisheria zinazoikabili kampuni hii, amesema. Alisema wakili huyo wa Ufaransa wakati wa mazungumzo haya na waandishi wa habari akishirikiana na wanasheria wengine na kuongozwa na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya. Mawakili wa DRC kutoka nchi za magharibi wako katika safari ya kikazi kuelekea Kinshasa ambako wamekutana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Chaguo za kisheria ziko mezani, hatua zinaweza kuchukuliwa nchini Ufaransa na Marekani, amebainisha wakili Bourdon. Tunaendeleza hatua zingine dhidi ya malengo mengine katika mabara yote, ameongeza bila maelezo ya zaidi. Katika notisi yao rasmi iliyotumwa kwa kampuni ya Apple, mawakili wa DRC walitaja Rwanda kama mhusika mkuu katika uchimbaji haramu wa madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kigali imeziita shutuma za DRC dhidi ya Apple madai yasiyo na msingi. Eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC limekumbwa na ghasia tangu miaka ya 1990 na hali ya wasiwasi imekuwa mbaya zaidi tangu kuibuka tena mwishoni mwa mwaka 2021 kwa uasi wa M23 unaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Waasi wanashikilia maeneo makubwa ya mkoa wa Kivu Kaskazini. DRC ina utajiri mkubwa wa tantalum, bati, tungsten na dhahabu ambavyo hutumiwa haswa katika utengenezaji wa simu mahiri na vifaa vingine vya kielektroniki. Kadiri siku zinavyokaribia za kufanyika kwa uchaguzi wa afisi ya mwisho ya baraza la juu la bunge, Augustin Kabuya, mratibu wa walio wengi wa rais, anashutumu ajenda zilizofichwa ndani ya muungano mtakatifu za kuunda tikiti. SG ya UDPS inatoa wito kwa vyama wanachama wa familia hii ya kisiasa kuwa waaminifu ili kuruhusu nchi kusonga mbele. Augustin Kabuya anaonekana kusikitishwa na hali ya hewa ya sasa ndani ya muungano mtakatifu kuhusu mwendo wa baadhi ya vyama na vikundi vya wanachama. Ikiwa tuna nia ya dhati na sisi wenyewe hakutakuwa na shida, lakini ikiwa watu wana ajenda zilizofichwa tutajiletea shida, amesema. Baada ya kuundwa kwa tikiti ya muungano wa Sacred Union katika ngazi ya bunge la kitaifa dhidi ya hali ya mvutano, Augustin Kabuya anaona kuwa kwa sasa kizuizi hicho ni sawa na imani mbaya. Katika bunge la kitaifa ilikuwa ni tatizo la kutokuwa waaminifu, watu walikuwa na mantiki ya kuchafua jina la mtu, alibainisha. Zaidi ya hayo, Augustin Kabuya anakataa tasnifu ambayo kulingana na ambayo mkuu wa nchi angetumia uzito wake kutatua hali hiyo katika kiwango cha tikiti ya bunge la kitaifa. Mkuu wa nchi kwa asili ni mtu ambaye anaruhusu watu kujieleza kwa uhuru, hapaswi kuhusika katika masuala haya, Augustin Kabuya alisema. Takriban siku chache zilizopita, baraza la juu la bunge lilichunguza kupitia tume iliyoundwa kanuni za ndani kabla ya mjadala wa mjadala wa kupitishwa kwake. Na ni kuwa kufanyika kwa mkutano huu mkuu wa FARDC huko Goma kuliambatana na miaka 2 ya kukaliwa kwa mji mpaka wa Bunagana na M23, miaka 2 tayari. Kwa hiyo Alhamisi hii Juni 13 mwaka 2024, tangu mji wa mpaka wa Bunagana ulioko karibu kilomita 100 kutoka Goma katika eneo la Rutshuru ulikaliwa na waasi wa M23 na RDF. Wakazi kadhaa wa mji huu wa mpakani kati ya DRC na Uganda tayari wamekimbia na kupata hifadhi, wengine nchini Uganda, huku wengine wakiwa katika maeneo yaliyokosa makazi na pia katika nyumba za mapokezi huko Goma na maeneo jirani. Katika tarehe hii ya kusikitisha ya kumbukumbu, wakazi wa eneo hilo wanaendelea kusihi kuwekwa kwa amani katika mazingira yao ili kuwaruhusu kuendelea na shughuli zao za kijamii.
Mwenzangu, habari tulizonazo za ulimwengu zinatupeleka huko Komoro, ambapo Komoro yazindua kampeni ya chanjo baada ya vifo 134 vya kipindupindu katika visiwa vya Komoro vilivyoathiriwa kwa miezi 4 na milipuko wa kipindupindu ambao tayari umeua watu 134. Kampeni ya chanjo ilizinduliwa Alhamisi huko Anjouan, kisiwa kilichoathiriwa zaidi, kulingana na shirika ya habari la AFP likinukuu mamlaka ya afya. Zaidi ya watoto 1300 wamepokea dozi ya chanjo ya kumeza kwenye kisiwa hiki maskani zaidi cha Komoro kilicho karibu na idara ya Ufaransa ya Mayotte, ambako ugonjwa wa kipindupindu umeua watu wawili tangu mwezi Machi. Chanjo itatoa kinga ya miezi 6 na hivyo kuvunja mlolongo wa maambukizi. Ansufudin Mahomed, mkurugenzi wa afya wa kikanda katika kisiwa hicho, ameliambia shirika la habari la AFP. Na huko Malawi, UTM yataka uchunguzi ufanyike kuhusu ajali ya ndege iliyosababisha kifo cha Chilima. Chama cha makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima, ambaye alifariki wiki hii katika ajali ya ndege, kilitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi kuhusu mazingira ya mkasa huo. Tujielekeze huko Marekani. Haiti. Serikali ya mawaziri 14 wakiwemo wanawake wanne.
Kurejesha usalama. Baraza la mpito la Haiti limeteua baraza jipya la mawaziri wiki 2 baada ya kuteuliwa kwa waziri mkuu Garry Conille. Amri ya kuwateua wajumbe wapya wa serikali ilichapishwa mchana siku ya Jumanne. Mawaziri hao wanaanza kazi yao Jumatano hii Juni 12. Na tutamatishe habari hizi za ulimwengu na habari kutokea huko Mashariki ya Kati. Gaza. Tume ya uchunguzi ya UN inashutumu Israel kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa inashutumu moja kwa moja mamlaka ya Israel kwa kufanya sio tu uhalifu wa kivita lakini pia uhalifu dhidi ya kibinadamu katika vita ambavyo wamekuwa wakiendesha tangu Oktoba 7. Umoja wa Mataifa umelaani mara kwa mara uendeshaji wa operesheni huko Gaza, lakini hii ni mara ya kwanza wanazungumza juu ya uhalifu dhidi ya binadamu. Na hizo ndizo habari za ulimwengu nilizokuwa nimekuandalia mwenzangu. Asante.
Naam, Kalala Fiston Mayele amedash mara ameweka ndani, imepachikwa bao kabisa. Asante kwako Melodia Nice kwa kuweza kutusomea habari za ulimwengu zilizojiri katika mataifa makubwa. Ni katika taarifa ya habari msikilizaji, tutamatisha hii taarifa yetu ya habari na habari za michezo ambazo twaelezwa kwamba shirikisho la soka Afrika CAF linalitaka shirika la mpira wa mguu nchini Kongo FECOFA kuchukua hatua kali kwa mjibu wa kanuni zake dhidi ya wahusika wa shambulio la Pierre Kibingo, mwamuzi aliyechezesha mechi ya mpinzani OC Renaissance pa FC na Tanganyika mjini Kinshasa. Maelezo haya yamekwenda kutueleza kwa kina. Kulingana na taarifa ya CAF kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Alhamisi Juni 13, hatua hii itasaidia kuzuia matukio sawa na kuwalinda waamuzi wakati wa mechi za soka. CAF ililaani vikali shambulio dhidi ya mwamuzi wakati wa mechi kati ya OC Renaissance na FC Tanganyika mjini Kinshasa, DRC Congo. CAF inafuatilia suala hili kwa karibu. Tunaweza kusoma katika waraka huu. Mwamuzi Pierre Kibingo ndiye alijeruhiwa katika shambulizi wakati wa mechi ya robo fainali ya kombe la Kongo kati ya OC Renaissance du Congo de Kinshasa na FC Tanganyika de Kalemie mnamo Juni tariki 7. Baada ya kufungwa bao 1-1 mwishoni mwa muda wa kanuni, timu hizo mbili ziliamuliwa kwa mikwaju ya penalti, na katika zoezi hili FC Tanganyika ilifanikiwa zaidi na kushinda mchezo huo. OC Renaissance du Congo kutoka Kinshasa ikapoteza kwa mikwaju ya penalti 0-3. Wafuasi wake kisha wakavamia uwanja na kumshambulia mwamuzi. Pierre Kibingo alishambuliwa wakati akijaribu sana kukimbia kuokoa maisha yake, vitendo ambavyo wachezaji wa mpira wa miguu wamelaani vikali.